Ananiambia hekima yako. Tuko na Dr. Eli hapa kwa ajili ya kuweza kujifunza na kukua zaidi. Wakati niko off air hapa Sam, nilikuwa naongea na Dr. Eli, kuna kitu akaniambia kuhusu msamaha. Kuhusu msamaha, akanipa tu hekima ya msamaha. Akanipa hekima msamaha, akaniambia msamaha inatakiwa iwe process pap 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 pap. Bas, akaishia hapo.
Daktari, karibu sana.
Mbona umestaki hivi?
Asante sana,
Hapana.
Bas sawa.
Naona kama unanisogeza, unanisukumiza hivi.
Kama nakujaza hivi.
Unanijaza.
Shagundua hilo. Bas, Dokta karibu sana.
asante sana.
Habari ya wiki?
Salama, tunamshukuru Mungu. Na ninyi huko?
Yeah.
Salama.
Tuko vizuri, tuko vizuri.
Mimi nilikuwa Tanga.
Okay,
Na kutaarifu kabisa nilikuwa Tanga. Nimerudi jana ili nije nikuwahi.
hongera sana, hongera sana, hongera sana.
Niwahi kipindi.
Dokta, mimi na salamu zako tu, yani salamu haziwezi kuisha, salamu ni nyingi, kila mtu anasema la kwake kwamba dokta bwana, inabidi ifanye mchakato mapema, yani at least kuwe kuna semina. Watu wanauhitaji sana kwako.
Daktari ukimwambia hivyo, ametoa hilo nimewachia nyinyi.
Afu mikono yake ila nimewachia nyinyi.
Kwa hiyo mimi hapa nimemsemea kwa kweli. Sisi mwambie tu bwana sasa niko tarehe 18. Basi.
Bas.
Yes,
Sawa, karibu dokta.
asante sana ndugu Jimmy, poleni na safari, mmerudi salama.
Namshukuru Mungu. Yeah.
Namshukuru Mungu na mmetukuta tena.
Sawa. Tuko
Sawa kabisa.
Yeah.
tayari kwa ajili ya siku ya leo.
Na mimi niko tayari.
Ujinga.
Ujinga, tunaenda moja kwa moja, inabidi mfungue, inabidi ufungue champagne Samsasali ya leo.
Tufungue champagne tena.
Ya leo.
Ujinga. Nataka nifungue champagne. Kwa mtu ambaye anatutazama ambaye pengine hajui kinachoendelea, tuko na Dr.
Ndio.
Elie asubuhi ya leo tena Chomoza. Tumekuwa tukiondoa baadhi ya matongotongo yanayohusiana na mambo ya ujinga. Ni kujifunza na mtu kuamua kusikiliza mwanzo mwisho ili aweze kupiga hatua. Wiki iliyopita kuna baadhi ya mambo tuliyatazama tukiwa hapa, na mbaya zaidi wiki iliyopita Jimmy pamoja na mimi tulipigwa ganzi katika kuondoa ujinga wetu wakati daktari alipokuwa akifafanua mambo yanayomsaidia mtu kuondoa ujinga wake.
Ujinga wake.
Na ujinga ukweli kwamba unaondoka, na kila mtu ana ujinga wake. Na inawezekana kuna jambo ambalo wewe kwako inawezekana ni ujinga, kuna mtu mwingine kwake inawezekana akaliona sana kijinga, lakini kiukweli ni ujinga ambao pengine unatukwamisha kufika hapo tulipofika. Biblia inaeleza wazi kwamba watu wa Mungu wengi wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na ukosefu wa maarifa unapelekea kwa kuna ujinga. Kwa tulichopo hapa sasa hivi, daktari alisema hatuwezi kukutibia kabisa, lakini tunajitahidi kukupa ile huduma ya kwanza, first aid, angalau kuzuia baadhi ya matatizo ambayo pengine kwa namna moja ama nyingine yamechangia kuwa vile ulivyo. Kuna watu ambao wiki iliyopita daktari alifundisha na nikatoka hapa nikafanyia kazi.
Ndio.
Kimsingi nilikuwa sina mpango wa kufanyia kazi, ila kuna watu wakaanza kunitumia picha wakiwa wanafanyia kazi, nikahamasika. Moja ilikuwa ni kukaa chini na kula na kama familia. Kuna watu wakanitumia picha sasa tunatendea kazi maneno ya mwalimu. Kwa hiyo baada ya pale nikaona isiwe tabu, na mimi nikamwambia jamani, familia leo tunafanya kitu tofauti. Na uzuri wa kinaruhusu pia kukaa chini.
Obvious.
Kwa tukakaa chini, tukagonga misosi pale kwa pamoja. Nikagundua kuna tofauti kubwa sana.
Sema ukweli.
Kwa tofauti kubwa sana. Kwa sababu kabla tutaka kwenda kila mtu peke yake, mtoto naye akataka ile sehemu yake. Alivyoona tumekuja kwa ile pamoja ile, asa hataki kule. Anakuja naye kwenye ile ile ambayo sisi tulikuwa tunafanyia pale. Na anataka kuwa sehemu ya kile kitu.
Bwana sehemu.
Lakini baada ya pale tuna stories zinaendelea, matabasamu yapo, kuna vitu vinakuja, ghafla utakuta tumerelax, tuko poa.
Okay. Vicheko.
Nikagundua kwa sababu pia unapokuwa unakula peke yako peke yako pale, una mawazo yako bado yanaendelea, una vitu vyako vinaendelea, umeshika tena na simu, lakini tofauti sana kama ulikuwa umekaa pale. Wale wote ambao waliamua kutendea kazi yale ambao mwalimu ale kipengele chochote, Mungu akubariki, kwa sababu ujinga ni faida yako mwenyewe.
Alafu tuwasaidie hapo Sam. Wengine wakawa wanalalamika kwamba watawezaje kuyaelewa. Nakushukuru sana Dr. Eli, alitusaidia sana. Ukienda kwenye YouTube ukitafuta Jet TV, kuna Jet TV TZ, kuna yale masomo. Dr. Eli alinieleza akasema, Jimmy, sawa tuna koti baadhi ya vipengele kuandika kwamba labda ujinga ni kwenda ama ujinga ni kurudi, sijui nini na nini. Watu wanataka kujua somo la ujinga lilianza vipi. Kwa hiyo unaandika Dr. Eli Sawa, ujinga sehemu ya kwanza.
Kwanza. Hata mimi naunga mkono.
Hiyo mimi alinielekeza vizuri sana. Alinipigia simu akanielekeza, na kushukuru sana dokta kwa ajili. Kwa sababu kuna mtu mwingine kiukweli, wengine wanarekodi kipindi.
Karibu.
Mfano mimi kuna familia moja wanarekodi kipindi. Wao wakirekodi wanarudi nyumbani baadaye kuangalia, lakini huwezi kuweka nafutika. Kwa akasema sisi pona yetu tunapokuwa maofisini tunaangalia kupitia YouTube. Kwa hiyo mtu nataka nimwambie tu leo ukienda kwenye Jet TV TZ YouTube ukisubscribe utaweza kuona masomo yote ya Dr. Eli.
Na ushauri wangu, msio mnaangalia vipindi hivi mkiwa ofisini. Ni muda wa kazi. Fanya kazi, ukiwa na muda wako wa ziada ndio ujifunze.
Dr. Eli karibu.
Huo nao pia ni ujinga.
Asante sana.
Karibu.
Asante. Tunakusalimu ndugu mtazamaji kwa upendo wa dhati. Tunawapenda na tunakupenda we peke yako na wote kwa ujumla. Wiki iliyopita tulikuwa tunaendeleza masuala mazima kuhusu ujinga, na kwa kadri tunavyokwenda tunatoa na suluhu moja kwa moja. Ni muhimu sana jinsi tunavyokwenda tunatoa suluhu. Ambaye yuko makini anatibika na anajitibu mwenyewe, kwani tulisema awali hakuna mtu anayeweza kumbadilisha mwenzake, kwa sababu nguvu ya mabadiliko ni will. Will, nia, will power ni kwa mtu peke yake. Ndio maana wanaojitahidi kuwabadilisha watu wanafeli. Mwenzako akiwa na mapungufu na kasoro, usifight ili abadilike. Uweke mfano wa kumshawishi na kumhamasisha. Ndio maana Yesu Kristo aliweka msalaba. Watu wanaosoma lugha hiyo vizuri wanaelewa mahusiano kati ya mbingu na nchi, kati ya mtu na mwenzake. Yaani principle ni kuweka mfano. Usimlaumu mtu kwamba huyu ni msherati, huyu ni mwizi, huyu ni tapeli, huyu ni jambazi, hafai. Yani umwekee mfano afuate. Ndicho kinachotokea ukiwa unatendewa mabaya alafu wewe urudishii mabaya, wale wabaya wanakujoin wewe kwa kukutambua na kukukubali, ijapokuwa inachukua muda, kwani wema na inabidi yapimwe, inabidi upimwe wema. Sio kwamba mimi ni mwema leo tu nakubalika. No, kinachokubalika faster ni mabaya. Habari mbaya moja kwa moja inakubalika, inauzika, lakini habari njema ni slowly.
Taratibu.
Sifa njema ni taratibu. Ndio maana mtu akishafikia, akidhihirika kuwa na sifa, anakaa katika standard hiyo. Kurudi chini, kusereleka tena sio rahisi, ama kutetereka ni kugumu kwake. Kwa hiyo mara nyingi sisi katika dunia hii, ndugu mtazamaji, tumepotea, tunasahau. Mimi nilivyo hapa na timu yangu nzima hapa, timu yetu, tunajitahidi kukuonyesha njia. Atakayeamua ni wewe. Na tumepata ushuhuda, waliojaribu wameona. Nguvu ya neno ni katika utendaji. Uwezo ukaona nguvu ya neno usipotendea kazi. Ili uone nguvu ya neno inabidi utendee kazi. Neno lolote ile, sio la Mungu tu. Leo tunafikia hatua ya tatu katika ujinga ndani ya safari yake, ambayo inaitwa kisaikolojia mimic. Mimic ni wakati ambao mtoto anaanza kuiga lugha pale nyumbani. Nakumbuka kuna mtoto wa ndugu yangu alikuwa anajifunza kuongea, alafu yeye anasema T. Anasema T. Ina maana amaanishi T, anasema TV. Anasema T. Sasa wakati wote anasema T, kwa sababu mimi ndio nimpanga jina, naitwa Eliana, ni wa jina wangu kwa sababu ya wa kike. Sasa akisema T, nini inabidi mseme TV? Nini mkisema T anawacheka? Ina maana anaelewa kwamba nini mmekosea. Yeye anatamka vizuri. Kuna watoto wanasema mma, anamaanisha maji. Wewe ukasema mma, atacheka. Ina maana yeye anajua anasema maji. Lakini wewe unamsikia anasema mma, anakosa uwezo wa kufanya link ya syllables ili sound kama ya kwako. Ndugu mtazamaji, tunavyokuwa tunaiga lugha. Lugha tunaotumia sasa hivi ni lugha ambayo tumejifunza na tunatofautiana katika sekta hiyo. Ndipo hapo kunapokuwa na mgogoro mkubwa. Hata kabla tujafikia ujinga katika mahusiano, ujinga wenyewe unaanzia pale sekta ya lugha.
Watu wengi katika dunia hawamaanishi vitu ambavyo wanaviongelea, na wengi wanaongelea vitu ambavyo hawavimaanishi. Kwa hiyo kuishi na mtu inabidi ujifunze kuelewa maana ya maneno kuliko maneno yanayotamkwa.
Kuishi na mtu inabidi uelewe maana na ya maneno,
Maana ya maneno kuliko
Mm.
kwa maneno yanayotamkwa.
maneno yanayotamkwa,
Mm.
Okay.
kwa sababu ni sekta nyingine ya ujinga.
Mm.
Ndio maana Kiswahili hata kikiandikwa vibaya wewe utasoma sawa, kwani una Kiswahili kichwani.
Mhm.
Unaelewa hapa ameweka 5 lakini itakiwa iwe S. Akiandika 5 asa, wewe utasoma sasa.
Mm. Mm.
Hata akiandika 1 asa, wewe utajitahidi usome labda lasa, lasa hakuna.
Mm. Mm.
Hiyo ni nini hapo? Ni tasa,
Hapa itakuwa ni sasa
Mm.
hapo itakuwa sasa tu. Una linki na maneno unapata idea.
Mm.
ambayo unayo sasa.
Unayo kichwani.
Okay.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, tunavyolelewa na kukua, sekta ya kuiga ni sekta nyeti na hatari katika maisha yetu. Na kuna watu wengi wanaendelea na maisha namna hiyo hadi leo
Ya kuiga.
Ya kuiga.
ya kuiga. Na kuna wengine wanahamasisha wengine kwamba ukiona mfano huo mwenzako amefanikiwa na wewe fuata. Wanaita role model bila kuelewa maana ya model ndani ya kuwa role. Anakuwa model kwako kwa role. Na role ni nini?
Hapo umenichanganya. Kuna watu sana unajua wana role model wao, wengine hata hawafahamiani kabisa.
Yeah.
Sasa mimi role model wangu ni TD Jakes. Hawafahamiani, yeye labda sijui hiyo principle ya role model na model kwenye roles umeniacha.
Yeah. Kuna model ambao ni mfano. Role ni matendo. Anavyofanya, anavyowajibika. Wewe unataka unamfanya yeye awe mfano wako katika uwajibikaji wake,
Okay.
Mhm.
ila hujui principles za kwake.
Mm.
Ndugu mtazamaji, tuko tofauti 100%. Watu wote tulioko duniani kama tulivyo hapa sisi watatu, tuko tofauti kabisa katika wito wetu na namna ya kuwajibika. Kila mmoja, hata sisimizi, yupo kwa sababu maalum. Wote tuko kwa sababu maalum, hatujaji hapa ghafla.
Mm.
Sasa ukiwa unamuiga mwenzako ni kosa kubwa sana, kwani utafeli kuelewa siri zake.
Principles zake.
Ya, ndicho kinachofanya mapito. Kwa mfano, wote unaoona labda ni watakatifu, unakwenda kwao unamlalamikia shida zako, unamwona yeye ndio anafaa, yeye hana dosari kwa sababu aliombea watu wanadondoka, aliombea watu miujiza inatendeka na kadhalika.
Mm. Mm.
Wewe unakwenda kwako na nini, unachuka sana, unaona yeye ni extraterrestrial, kwamba huyu hapa ni sio ya dunia, huyu mtu nabii mkubwa sana.
Mm.
Unakwenda unashuka kwake kwa sababu uko mbali naye,
Mm?
kwa sababu uko mbali naye umjui.
Ukijisogeza karibu.
Ukiwa karibu na yeye sana utaona huyu anakata bonge la tonge anavyokula, kata bonge la tonge, alafu mbona yeye pia anaongea sana, mbona amevaa namna hii? Kumbe kuna hali tofauti katika mtu. Kuna wakati mtu yuko baba, yuko mama, kuna wakati yuko mke, yuko mme, kuna wakati yuko dada, yuko kaka, kuna wakati yuko ofisini, kuna wakati yuko mfanyakazi. Inabidi role zote hizi ziwe tofauti. Sa modality ya kumiga mtu, ukiwa unamuiga mtu kwenye sekta fulani labda ya uwajibikaji peke yake, anawajibikaje?
Mm. Mm.
Anavyowajibika, kuna incentive ya kumfanya awajibike namna hiyo, uwezo kaona.
Mm.
Kanuni na msingi wake.
Mm.
Ndio maana bora kuwa mwanafunzi kuliko kufanya mtu kama picha umuige.
Kuna msingi.
Bora kujifunza kwake. Na kama mtu anakufundisha neno la Mungu kwa mfano, ndio point tulio nao sasa hivi ndugu mtazamaji,
Mimic.
Mm.
mimic.
Mimic.
Okay.
Dunia kuna wakati in the Bible, 11th chapter of Genesis, the first book in the Bible, 11,
Mwanzo sura 11.
Mm.
utakuta Babel Tower.
Mhm.
Wanaita nini?
Mnara wa Babeli.
Mnara wa Babeli.
Na mnara wa Babeli.
Wale watu kuna kanuni moja walikuwa wanatumia, na ndio kanuni ambayo inabidi sisi tu incarnate ama tuashirie katika sekta ya maisha ili tuondokane na ujinga tulioiga kwa kujifunza Kiswahili, Kiingereza, Kisukuma, Kihaya, Kiha, Kihehe, you name it.
Mhm.
Lugha zote tulizochukua, Kinyakyusa, lugha ni nyingi na Kichaga, hatuwezi kutaja zote. Afrika ndio balaa. Na ndipo hapo pana tatizo kubwa sana Afrika kwetu kushindwa kuunganika. Mtafaruko mkubwa ni lugha.
Mm.
Mnajua zawadi ya pekee Mwalimu Nyerere alileta katika nchi hii?
Kiswahili.
Thank you.
Mm.
Watu wengine wanaweza kafikiri amani, vitu amani inasababishwa.
Uhuru.
Mm.
Amani inasababishwa na jambo.
Mm.
Watu wote kuongea lugha moja ni zawadi ya kipekee.
Mm.
Mikoa yote ya Tanzania ukienda, watu wanaongea Kiswahili.
Lugha moja.
Ukienda Kongo kwa mfano, lugha ya taifa ni 4.
Mm.
Hatari.
Mm.
Sasa kuunganika hapo ni shughuli. Sasa ethnies, lugha za kikabila ni 450.
Mm. Du.
Ni balaa. So kuunganisha watu kwa lugha unapunguza makali ya kutokuelewana.
Mm.
Ijapokuwa mantiki nayo inakuja muhimu kuelewa details, lakini angalau wanaongea lugha moja.
Mm.
Sawa.
Are you getting that?
Yes.
Ndugu mtazamaji, muko katika mahusiano. Maisha haya ni ya mahusiano. Watu hao waliojenga mnara wa Babeli walifaulu kwa sababu walikuwa na lugha moja na usemi moja. Soma vizuri Bible.
Mhm.
Agano la Kale walikuwa na lugha
Mhm.
Lugha moja.
moja na usemi moja.
Na usemi mmoja.
What the difference between the two?
Kuna tofauti ya we come here.
Mm. Mm.
Okay?
Yeah.
Mhm.
Kuna tofauti kati ya lugha na usemi.
Na usemi
Mm.
Lugha inakuwa comprised of words,
Mhm.
ni muunganiko wa maneno.
maneno.
Mhm.
Usemi iko comprised na expression, na taswira.
Mhm.
Kuna lugha ni maneno na usemi ni taswira.
Mhm.
Yanayojengwa nayo maneno.
Mm.
Ehe.
Mm.
Taswira inayojengwa nayo maneno.
Mm.
Kuna taswira, alafu kati ya wote wawili anayedhihirisha mwenzake ni taswira.
Mm. Mhm.
Okay?
Lugha haina impact pasipo na taswira.
Taswira.
Unaweza ukamwambia mtu kula kula, lakini unakula vibaya, ama unamwambia kula lakini unamwangalia vibaya, unamwangalia kwa
Mm. Mm. Mm.
Kula
Mm.
kejeli, kula.
Mm. Mm.
So taswira unaomuonyesha inakuja kufuta maneno unayosema.
haiambatani.
Na saikolojia inakaa katika mfumo huo tu, maneno na matendo. Na matendo yanaashiriwa kwa sababu tunaishi kwa namna mbili.
Mhm.
Tunaishi either expressively or impressively. Hivyo vitu viwili, taswira pamoja na maneno na kauli, uwezo kuwatenganisha.
Mm. Mm.
Ukitenganisha kauli na taswira, ina maana ni feki.
Mm.
Ukitenganisha kauli na taswira, ina maana hakuna mafanikio. Au watu waliweza kujenga mnara mkubwa mrefu hadi Mungu aliappreciate kazi yao kwa sababu walikuwa na lugha moja
Mm. Moja,
Moja na
na usemi
semi
usemi.
moja.
moja.
Lakini tunavyozaliwa katika dunia hii, ndugu, wewe uelewi watu wanasema nini, unawaiga tu. Maneno mangapi unatumia wewe katika mahusiano bila kuelewa maana yake? Watu wengi wanawita wapenzi wao honey bila kuelewa maana ya honey. Watu wengi wanafikiri honey ni sweet, lakini hawaelewi asali inatengenezwaje.
Na nani anatengeneza?
Nani anatengeneza asali? That's a serious point.
Uh-huh.
It's a fact. Ndugu mtazamaji, ukimwita mtu honey, sio kwamba una asali ni sweet.
Mm.
Sio mtamu.
Sio mtamu.
Sio mtamu.
Inabidi uelewe utamu huo unatengenezwa tengenezwaje.
Mm.
Anayetengeneza nani asali jamaa fulani anaitwa nyuki.
Mm.
Asogelewi kimasiara. Pili, anaokota okota takataka marapurapu kwenye majalala, anakuja kutengeneza sehemu yeye ataweka nyuki, ataweka nani asali,
Sega.
Sasa sega lile eh.
sega yake hiyo ndio anatengeneza hilo. Ni takataka, mnajua hiyo, lakini
Yes.
Mm.
anaokota chooni, anaokota kwenye.
Mm.
Ndugu mtazamaji, unayemuita sweetie, unayemuita honey, inabidi uelewe kabisa kwamba ametengenezwa na dosari za balaa ili awe sweet.
Sweet.
Watu wote ambao wanaleta ladha ni wale ambao wamejaa kasoro,
Preach.
Preach.
lakini kasoro, oh, preach tena nini?
Ah, come on. Ah! Unakata. Ah! Dokta, wanaotengenezwa
What was that? Wanaotengenezwa vizuri, wanaoleta
Huyo hani,
huyo
ladha, huyo
huyo.
hani eh.
honey, ina maana kuna jalala, kuna kinyesi, kuna takataka, kuna kasoro, kuna dosari, lakini wale wahusika wanaelewa kabisa hapa mwisho wake tutajumulisha na ladha ya maua nini, itakuwa tamu.
Okay. Hatari.
Na ndio maana honey inatibu. Asali ni tiba, inakata sumu, inakata vitu vingi katika mwili, ni tiba.
Kweli.
Okay.
Lakini tunasahau mchakato.
Tunasahau mchakato, tunasema mtu honey, sweetheart, baby, unamwita mtu majina.
Hani. Sisi
Ndugu, acha kuiga maneno uliyosikia kwenye movie, hata kuiga maneno uliyosikia mtaani, kwa sababu huyo mtu anasema huyu hapa ni mpenzi wangu, baby, baby. Unamwita mtu baby, unaelewa maana ya baby? Unamuita mtu baby, lakini unamtreat sio kama baby. Ni fantasy, ni igizo. Igizo haidumu.
Mume wako mnayefanya naye igizo ya kuoa mume na mke, ndoa yenu itaishia baada ya movie. Maisha sio igizo, ni fact.
Siriri.
Are you getting that?
Yeah.
So watu wengi leo tunawajua wengine sana na sisi hatujijui. Kwani sababu tatizo kubwa, kwa kadri unavyojikita kuelewa wengine, ndivyo hivyo unavyokwenda mbali na wewe.
Unajisahau.
Unajisahau. Wajibu mkubwa wa pekee ndugu, acha uswahili tunaoita uswahili na umbea.
Mm.
Unasoma magazeti ili uelewe kitu gani kimetokea, kitu gani kimetokea. Kwa mfano sasa hivi watu wote kwenye magazeti, jana Mheshimiwa Rais ameunganisha tena Ruge na mkuu wa mkoa.
Mm. Mm.
Ndugu naongelea ndugu, ile ni kati ya Ruge na mkuu wa mkoa. Wewe na wewe vipi? You got to think about you. Watu wengi tunakuwa na tunaashiria ukichaa bila kujua. Kwa sababu kichaa ni mtu yule ambaye anapoteza asilimia ya kuishi na yeye,
Anatafuta ya mengine.
Natafuta mwingine.
yuko nje na yeye,
Hii ni ishara ya ukichaa.
ni ishara ya ukichaa. Kwa sababu mtu ambaye, kwa mfano kichaa ambaye anaanza kuelekea kichaa akiwa anavaa suti, ni wakati mtu anaanza kuwafuatilia wengine kuliko yeye,
Mm.
Anataka kuwajua wengine sana.
anataka kuwajua wengine.
Mm.
Ndio maana Mungu anataka sisi tumwambie kuhusu sisi. Mungu sio inspector wa kutufuatilia.
Nielezeni shida zenu.
Yeye anasema njooni kwangu ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na atupatia principle, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nani mtapata nini? Raha nafsini mwenu. Ina maana watu wote mnaotafuta kufunguliwa, hamtafuti hela, kinachokosekana ni raha. Watu mwenye shida anakosa raha, mwenye njaa anakosa raha, ukikosa hela unakosa raha.
Ndio.
Ina maana kinachohitajika ni raha. Sasa ni nyepesi. Kuna siku nyingine tutaandaa pia namna ya kutengeneza
Mm.
Raha.
Mm. Mm.
raha na furaha na kadhalika.
Mm. Mm.
Hatari.
Turudi katika hiyo point nyeti.
Mimic.
Mm.
Yaani tunasisitiza ndugu mtazamaji, achana na vinavyopita nje. Kwa mfano mimi ninayekufundisha leo, napitisha muda mwingi niko kwangu, nikitoka ni kwa sababu maalum. Sisomi vitabu. Nimesoma vitabu sana zaidi ya maelfu.
Mm.
Sikukatazi usisome vitabu, na mimi nilisoma zamani, lakini unachagua kitabu gani unasoma.
Mm.
Kuna wengine kitabu chao ni gazeti ambayo inatoka daily.
Mm.
So kila siku unajua Kiswahili, umesikia? Yaani kampuni fulani imefunga. Sasa wewe unapata faida gani wakifunga kampuni hiyo?
Wakifunga kampuni
Huyo pale aliyefumaniwa, wewe unapata faida gani? Unalipwa shilingi ngapi?
kwa kujua.
Unayetangaza kwamba ndoa zao imekufa, wewe unapata faida gani? So think about you. Ulizaliwa last week, nadhani jana nilikuwa na kina Aris Kapiga.
Mm.
Niliwaambia life is just a spark.
Mm.
Maisha ni nuru, kanuru fulani. Umekuja kuangaza katika ulimwengu huu wa giza. Kama unavyoona nuru, nyota zinavyokaa kule angani, zinakaa katika weusi ule. Yani hiyo empty space ni nothing.
Mm.
Ni expression ya asili yetu. Yesu alivyozaliwa nyota ilikuwa mbinguni. Na mtu yeyote anayezaliwa hapa nyota anaipia. Watu wengi wajui. Paulo alisema kidogo wa Korinto wa kwanza 15:43 hadi 45 kwamba nyota inang'aa tofauti.
Mm.
Lakini leo kuna makanisa ukisema nyota, msoma nyota huyo. Sasa wale mamajusi waliokuja muabudu Yesu wa kwanza si wasoma nyota? Kwa nini msiwafute kwenye Biblia?
Nakuelewa.
Are you getting there?
Yeah.
Very
Kila mmoja wetu kwanza nyota mnaiona hadi nyota. Nyota na pembe ngapi? Inayoashiriwa kwenye hela, kwenye bendera, kwenye na pembe ngapi?
tano.
Mm.
Pembe tano.
Mm.
Kuna kichwa, kuna mikono na miguu. Ni mtu.
Mm.
Rudia.
Dokta ametuacha hapo kidogo.
No, si sayansi hiyo.
Okay.
Kuna pembe, kuna kichwa, unatanua mikono,
Kichwa, mkono.
Mhm.
unatanua na miguu.
Mm. Mhm.
Kuna kichwa, kuna mikono, kuna miguu.
Mhm.
Nyota ni mtu.
Mm.
Mtu nyota.
Mm.
Nyota kazi yake nini? Ni kuangaza.
Mm.
Kuangaza wapi? Gizani. Sio kwa mabaya.
Mm.
Giza ndio linafuta.
Mm.
Ndio maana mtu yeyote ambaye, ndugu mtazamaji, ana mantiki na anaelewa ufanisi wa maisha ni yule ambaye anakuja kuangaza wenye kasoro, sifa zao zionekane.
Mm.
Sisi sote tulioko hapa, kuna wakati ulikuwa hujui hata wewe karama yako nini.
Kweli.
Mm.
Ulikutana na mtu fulani maishani, alikuangaza na wewe ukaona kwamba mimi nina thamani kumbe.
Mm.
Lakini kuna wale wengine wanakuja, analeta giza nene ili wengine wasionekane.
Sio
Ni wale wanaoleta kashfa, wanaoona mabaya tu ndani ya mema.
Okay.
Chochote unachokifanya anaona mabaya, anatafuta ubaya tu.
Mm.
Na hali hiyo iko sana kwetu Afrika. Ndio maana bara letu liko nyuma, hatuna lugha moja, hatuna usemi moja. Tufikie moja kwa moja tutoe suluhu.
Mm.
sawa. Toa dozi.
Lugha ni seti ya maneno yanayoelezeka na kueleweka. Ndo lugha ya maneno
Seti ya maneno
Mm. Mm.
yanayoelezeka
yanayoeleweka na
Mhm.
na kueleweka, sio yanayoelezeka tu,
kueleweka.
Mm. Mm.
yanayoelezeka na kueleweka
Mm. Mm.
Hiyo ndo lugha hiyo.
Mm.
ndio lugha.
Mm.
Sasa usemi ni taswira inayoelezeka na inayoeleweka.
Mm.
Nakupa mfano. Lugha ni neno la Mungu. Tunapata maneno yanayoeleweka ndani ya Biblia, ndani ya Qur'ani, tusisahau hilo.
Mm.
Ndio.
Ndani ya Biblia, ndani ya Qur'ani, ndani ya vitabu vyote vitakatifu.
Mhm. Mm. Mhm.
Yaani uwezo kwa kupotosha, labda wewe utafsiri kinyume.
Okay.
Lakini vile vitabu vyote vinaongea namna ya kutuwezesha kuelezewa na tuelewe.
Okay.
Ndio maana muumini wa kweli ni yule anayejisomea mwenyewe, sio anayesomewa. Ujiulize wewe unasoma Biblia mara ngapi? Unasoma Qur'ani mara ngapi kama wewe unaamini Islam? Unasoma Qur'ani mara ngapi? Unasoma Biblia mara ngapi kwa ajili yako?
Sio kwa ajili
Mm.
Sio kwa ajili ya kwenda kuwafundisha
Mm. Mm.
ya ulinifundisha juzi
wengine au kwa ajili ya kutengeneza debate.
Mm. Mm.
Inasikitisha sana, utakuta hao hapa na hao wanaleta evidence kuende maandiko ambao hawajaandika wao.
Mm.
Wanaanza kudebate kwamba sehemu fulani imeandikwa hivyo, wengine wamesema mmekosea, ule mwingine anasema sehemu fulani imeleta hivyo, nini mmekosea?
Mm.
Uliandika wewe?
na uliandikiwa wewe,
Aliyeweka idea hiyo hajaweka hiyo idea ili sisi tu debate, aliweka idea ili wewe ujifunze kuongea.
Mm. Oh my God.
Biblia, Qur'ani, vitabu vyote hata ya Kihindu, ya Kibudism, vitabu vyote hivyo vimeandikwa ili sisi tujifunze kuongea.
Mm.
Lugha hiyo hatutumii kuongea, tunaifanya ni special makanisani, msikitini, kwenye sinagogu.
Mm.
Wayahudi wao wanakwenda kwenye sinagogu zao, ndio wanakwenda kutumia maandiko yale. Maandiko yameandikwa ili sisi tupate lugha, lugha ya kutumia entire life, yaani maisha yako yote unatumia lugha hiyo,
Mm. Mm.
sio sehemu maalum tu,
sio sehemu
Mm.
sio
maalum,
Mm.
Jumapili tu.
Mm.
ndio lugha ya kwetu sasa hiyo, na ndio lugha inayoeleweka kwa mataifa yote. Tutaifafanua tunapofunga hapa.
Mm.
Are you getting that?
Yes.
I feel you.
Ndio lugha inayosemeka. Mimi mtafiti, nafanya utafiti kwa miaka mingi, na Mungu ametujalia neema kwa ajili ya watu wote, sio kikundi fulani tu.
Mm. Mm.
Ndio maana nikiwa nakuja hapa, ndugu mtazamaji, utaniwia radhi, kwani mimi silengi imani moja, na walenga watu wote, kwani kumheshimu mtu ni kuheshimu imani yake.
Mhm. Mm.
Anayekuheshimu anaheshimu imani yako, kwani the only thing hata Mungu hawezi kubadilisha ni imani ya mtu, ndio inao control hata sekta ya willpower.
Mm. Mm.
Si Mungu anasema njooni kwangu, kwa nini asingetuchukua tu twende?
Mm.
Ana uwezo huo
Hata kwa nguvu tu.
Mm.
kwa nguvu, lakini anambia njooni.
Mm.
Mungu alituumba na uwezo wa kuamua wenyewe,
Mm.
Utashi
yani willpower.
Mm.
Kwa sababu imani, let me tell you something. Belief is not merely an idea that your mind possesses. However, it's an idea that possesses your mind. People ignore that. Kwa sababu ukiamini, uendeshi imani yako, imani inakuendesha.
ya kuendesha
Ndio maana mtu anayesema nimebadilisha dini, nimebadilisha imani, hajawahi amini. Kwa sababu ukishaamini imani inafanya nini?
inakuendesha
Inakuendesha
Inakuendesha. Ndio maana watu wanaomwamini Mungu wanakuwa Mungu.
wao wenyewe.
wao wenyewe.
Ye, ukimwamini Mungu ina maana yeye anakuendesha, sio wewe tena. Ina maana unakuwa yeye.
Mm. Mm.
Hatari.
Mm.
Wana wa Mungu, wewe ni mtoto wa baba yako, ina maana unaendeleza DNA yake, na wewe ni mtoto wa Sasali, unaendeleza DNA ya Sasali.
Mm. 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 Mm.
Sasa wewe na Sasali na baba yako tofauti ni kwamba yeye amekuzaa, lakini wewe ni mwanae.
Mm.
Are you getting that?
Yeah.
Lakini ndani ya mimi kuna usasali.
Mm.
Kuna usasali kabisa.
Mm.
Yaani mtu anayemwamini Mungu ni Mungu. Okay. Lugha, usemi. Soma maandiko daily.
Mimi nasoma maandiko daily. Every day. Ina maana kila mwaka tangia mwaka 89
Mm. Mm.
hadi leo nasoma.
Mm.
Niliamua mwaka huo.
Mm.
Sasa miaka mingapi? Ina maana kila mwaka yani maandiko yanajaa.
Mm.
Yani sisomi ili niende kukosoa wengine.
Mm. Mm. Mm.
Na ndipo hapo vurugu inapoingia kati yetu, yani ukisoma unakwenda kuwakosoa wengine kwamba nini hamkuelewa vizuri.
Mm. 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 Mm.
Kila mmoja anaelewa kivyake. Ndugu, kama tulivyokaa hapa, kila mmoja macho yake yanakoelekea ndivyo anavyopewa, ndio upeo wake wa kuona.
Mm.
Hatuwezi kuona namna moja. Kama wewe ulielewa kama Yohana, basi usimlaumu Paulo.
Mm. Mm. Mm.
Kama wewe uliona kama Mathayo, basi usimlaumu Petro.
Mm. Mm.
Kila mmoja ameona kivyake. Watu wote wanaoshuhudia hawashuhudie namna moja.
Mm.
Kila mmoja anashuhudia kwa upeo wake. So wewe ukielewa mstari fulani, tafsiri kwa uelewa wako, usimpinge yule mwingine.
Okay. Mm.
Ndio maana kanisa linashindwa kuunganika.
Kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye mahusiano, hii changamoto ya mimiki iko wapi?
Changamoto ya mimic ni wakati watu wanaiga lugha isiyoelezeka wala kueleweka kwa nje.
Mm.
Vishawishi tunaita hiyo. Unakwenda nje, mwenzako ambaye ana stamina kama ya kwako anakuongelesha lugha ambayo sio ya kwako kuelewa. Ndani ya nyumba unaleta hiyo lugha, unaleta vurugu tayari, lugha inakuwa tofauti.
Mm. Mm.
Umoja unajengeka kwa lugha moja na usemi moja.
Mm.
Usemi ni taswira ambao hata kipofu anasikia, anaona, sorry.
Mm.
Kiziwi
Mm.
anasikia, bubu anaongea.
Anasikia. Naona.
Are you getting that?
Yes.
Tumeshaanza kupata picha sasa.
Mm.
Lugha ni neno la Mungu.
Mm.
Lugha ni neno la Mungu.
Mm.
Ndugu, kuna upagani ni kuna na dini. Dini ni njia. Kwa mfano dini ya wanaoita leo Ukristo ni dini ambayo mwanzoni watu walikuwa wanaita the way, kwa njia.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana kabisa ya dini. Dini ni njia, njia ya kuturejesha kwa Mungu, kwa sababu dini imezaliwa baada ya sisi kupotea.
Mm. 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 Mm.
Dini na mtu mkubwa mtu. Ndugu mtazamaji, wewe ni mkubwa kwa dini.
Okay.
So dini ilizaliwa baada ya sisi kupotea, kuenda mbali na Mungu.
Mm. Mm.
Dini inakuwa njia ya kumrejea. Ndio
Mm.
Ili asizidi kupotea,
maana kuna ili arudi, asizidi
Mm. Mm.
arudi kwenye njia.
kupotea, kwa sababu tulikuwa tunamtafuta Mungu.
Mm.
Ndio maana in the process kuna wengine wanaabudu mwezi, wengine wanaabudu jua, wengine nyota, hadi wengine walifikia hatua ya kuchora wenyewe, wanatengeneza sanamu Mungu wao. Sasa dini ni njia ya kumrudia Mungu.
Mm.
So ndugu, naomba umakini wakati tunafanya hitimisho. Lugha ni neno la Mungu. Imeandikwa kwenye Bible, kwenye Biblia ni neno la Mungu. Imeandikwa katika Qur'ani ni neno la Mungu. Imeandikwa katika vitabu vya Kitora Wayahudi ni neno la Mungu.
Mm. Mm.
Yoyote, vitabu vyote vilivyoandikwa kwa lengo kuu la kuwatuelekeza kumrudia Mungu ni lugha ya kutumia, ndio maneno ya kutumia.
Mm. Mm. Okay.
Usemi.
Usemi ni upendo.
Mm.
Usemi?
Usemi ni upendo. Ujinga ulianza pale ambapo tumesahau lugha gani fasaha na fasihi kwetu na usemi gani tutatumia ili tuunganike, tuendelee kuwa na akili.
Mm. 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 Mm.
Mwenye upendo ana IQ ambayo iweze kuwa chini ya 100.
Mwenye upendo
Kama unafikiria una upendo alafu IQ yako iko chini ya 100, ina maana upendo wako ni feki, alafu una impress people, unataka watu waone kwamba wewe ni mwema.
Mm. Mm. Mm.
Mwenye upendo malaika wanakuwa wameongezeka kwake, kwani kila mmoja aliyezaliwa ana malaika ambaye anaitwa guardian angel, ndiye anayewezesha kuongea. Hata mimi ninavyoongea hapa sio akili yangu peke yangu, malaika wangu anawajibishwa na mimi, na mimi namwambia awajibike, kwani Mungu alimuweka ili mimi nimuwajibishe.
Mm. Mm. Mm.
Wengi tunazaliwa hadi tunakufa, malaika wako hajawahi tumika, hajawahi tumiwa, kwani uamini kwamba yupo. Unakumbuka wanaosoma Biblia, kuna siku Petro alifungwa alafu akatolewa gerezani,
gerezani.
Mm.
watu walikuwa wanasali pale kwa Roda, unakumbuka?
Mm.
Wanasali. Sasa katoto kasichana kaenda akamuona Petro, wanamuombea Petro afunguliwe, akamuona Petro nje.
Mm.
Akaenda kutoa taarifa.
Kaambia Petro yupo hapa, wanakamwambia labda malaika wake.
Mm. Mm.
Waliambia mtoto labda ni malaika wake.
Malaika.
Ndugu mtazamaji, Maneno ni mengi ya kujifunza. Mungu atatutunza kwa kadri anavyotuhitaji kuwajibika kwa ajili yako, kuleta mwanga, sio giza. Hapa sisi hatutakosoa ku criticize wengine kwamba hawajui, sisi ndio tunajua, ndio kishetani hiyo. Sisi tunakuja kuleta mwanga kwa sehemu yetu. Tutakapoondoka dunia hii, mwanga utabaki, kwani mwanga haufi. Kifupi, lugha ni neno la Mungu. Achana na kauli zinazotembea mtaani. Kuna watu wanaongea lugha chafu sana, magereji mitaani. Kwa tatizo hawaelewi lugha gani watatumia. Na watu wametengeneza expressions za kwao, idioms and so forth, kwenye sekta fulani wanaishi wao. Leo jifunze vyema, soma neno la Mungu kwa ajili yako. Ashiria upendo ni lugha ni usemi itakaoeleweka na wasio na macho, wasiosikia, wasioongea, na wale wote watakaoshuhudia upendo kwako watakubali. Na ndilo lugha ndio lugha na usemi inayojenga umoja, na wote wanaangazwa, ujinga unafeli, kwa sababu wengi tumejengeka kwa asili ya kuiga. Tunatumia maneno tulioiga, tunakuwa na lafudhi tulioiga. Ndio maana utakuta lafudhi pia tofauti. Wazalamu wanaongea tofauti, watu wa Tanga wanaongea tofauti na watu wa Bukoba, na watu Waha wanaongea. Ukisikia tu unasema, huyu atakuwa Kigoma huyu. Unaona tofauti hiyo, ukisikia huyu hapa Moshi. Tofauti hiyo ni pale tulipoiga, ni accent hiyo. Lakini tuachane na lugha zetu hizo tulizoiga. Tuelewe lugha ya kutukusanya na kutuunganisha ni neno la Mungu. Familia zitaunganika. Neno la Mungu, ndoa zitarekebishwa, zitarejeshwa, na usemi, upendo tutadumishwa. Tunawapenda. Mungu awabariki. See you next Sunday.